Ni mchezo umekwisha, leo hii imepata sare. Unazungumzaje kwanza mchezo kwa ujumla wake?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama na amani, japo hatukupata dakika zote 90 kutokana na mchezo kuchelewa kuanza leo. La pili, ZASWA wamejipanga kwamba leo hakubali tena kupoteza mchezo. Kwa hiyo kwa upande wao wamejipanga zaidi, sisi tumekuja na matokeo ya ushindi wa goli 5-1. Kwa hiyo tulihisi leo tunakuja kuendeleza ushindi tu, lakini mechi haikuwa hivyo, mechi ilikuwa ni ngumu. Nawapongeza sana ZASWA, wamejipanga na wameweza kupata sare, lakini wameshindwa kutufunga. Nafikiri watajipanga waandishi wa habari tena, kwa sababu mchezo huu umechukua muda wiki moja tu tangu umepita mchezo wa kwanza. Sasa tunawapa nafasi kidogo angalau wajivute at least kama mwezi hivi, watapokuwa tayari tena watatutafuta, tutakuweza kucheza nao.
Kushukuru sana. Ujumla wake dakika 90 zimekuwaje uwanjani ulivyozitazama, ulikuwepo kwa dakika zote za mchezo, na sare ya leo unaozungumziaje kwa ujumla?
Asante sana.
Mchezo ulikuwa mzuri na sare pia nafikiri ni matokeo ya maelekezo ya mwalimu baada ya kupoteza mechi ya kwanza ambayo tulicheza nao 5-1. Nafikiri mwalimu akataka marudiano kwa sababu aliamini kwamba kufungwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni bahati mbaya, na ni kweli kilichokuja kutokea. Leo tumepata sare ya 3-3 ingawa tulikuwa na nafasi ya kushinda.
Na unasema ulikuwa mna nafasi ya kushinda lakini mmeenda sare kutoka 5-1 mpaka 3-3. Kuna improvement ya aina gani kwa ZASWA?
Improvement ni kubwa, timu inacheza mpira kama ambavyo umeona, tunaondoka kwa pamoja, tunarudi kufanya marking kwa pamoja. Kwa hiyo tuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo timu ambazo zinakuja huko mbele zijiandae kwa sababu tuko vizuri short. Yani kila tunavokaa pamoja tunaelewana, sababu timu yetu haikuwa na mazoezi kwa muda mrefu, kama ilikuwa imeyumba kidogo, lakini sasa hivi tumerudi na timu imeanza kukaa vizuri. Kwa hiyo wapinzani ambao wanakuja mbele wajue wanaenda kukutana na timu hatari sana. Ile ipo na tunawaahidi tu wapenzi ambao wamekuwa wakitufuatilia waje kuenjoy burudani. Sasa hivi ZASWA kwa mechi moja kupiga pasi 1000, pasi 2000 ni kitu cha kawaida.
Kushukuru sana.
Asante.
Tofauti zikoje na mchezo umeuonaje?
Mchezo mzuri katika game ambayo imechezwa vizuri, vijana wangu wamenifurahisha, maelekezo ambayo nimewapa, nashukuru wafanyakazi. Kwa hiyo katika mechi zote tano, mechi hii kwangu mimi ndio mechi bora zaidi kuliko zote, kwa sababu maelekezo wachezaji wamewafuata vile vile ambavyo nilivyowaagiza. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mzuri. Lakini jambo la kufukuzwa mwalimu ndo kazi yake, unashukuliwa kwenye timu, hautodumu. Ukifanya vibaya inakuwa ni hofu, na hakuna kitu kigumu kama kwenye ualimu. Unapocheza mpira kama ni mchezaji, hata ukifungwa na wakati mwingine ujali, lakini ukiwa mwalimu, jukumu namba moja wewe ndo ambaye umekabidhiwa. Kwa hiyo wewe ndo ambaye unashikwa mkono. Sasa jambo la kufukuzwa kwangu mimi ndo mwalimu, chochote kinaweza nakipokea, lakini naamini kadri ya siku zinavyokwenda timu inaendelea kuwa nzuri, na vijana wangu naamini kwamba kwa sasa hatoniangusha, na kubwa zaidi kwa mazoezi hawana. Sasa hivi kila siku zikienda mazoezi wachezaji washaanza kuzoeana, kwa hiyo naamini sasa hivi kupoteza si rahisi, siwezi kupoteza kirahisi rahisi. Mchezo unaofuata Jumapili ijayo tunaenda kucheza Mbweni kule na vijana wa afya wale. Sasa wao kazi yao kutibu, sisi waandishi wa michezo na tunacheza mchezo. Miongoni mwa michezo ambayo tunairipoti ni mchezo huu wa soka, na ndio maana tumeanzisha timu. Wasubiri tu, wasubiri kipigo, kwa sababu sasa hivi mimi naangalia mchezo uliofuata. Huu leo wazee wamepona. Kwa hiyo wao wajipange mno, wasubiri kipigo, hakuna chengine chochote.
Kushukuru bwana.
Asante sana.